Kimenuka kijanuka? Eh bana, karibu sana, karibu sana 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 sana. Wiki nzuri sana ambayo tunaianza KiliChats KTMA Edition kwa mwaka 2015. Mimi naitwa Dullah, ninayo furaha sana kukaribisha wewe tuianze pamoja safari yetu ya kuutukuza na kuujaza zaidi muziki kutoka hapa hapa nyumbani kwetu. Ndio maana tunasema kikwetu kwetu, sema woyo. Hivyo yani. Sasa wiki hii bwana ni wiki nzuri sana, wiki ambayo kweli tunauzungumzia muziki. Unafahamu, ukizungumzia wadau ambao wameupaisha muziki, huwezi kuacha kuwataja ma DJ. Ma DJ ni watu muhimu sana ambao wanasaidia kuboost muziki wetu. Msanii anachukua muda mrefu sana kurekodi muziki wake studio, lakini mwisho wa siku anampelekea DJ ili aucheze, Watanzania waupende na kuuelewa. Leo tuko na ma DJ leo. Aha. Sawa. Sawa. Sasa DJ wa kwanza ambaye anapenda kumwalika kwenye KiliChats KTMA Edition ni kijana mdogo tu kiumri, lakini kazi ambayo anafanya ni kazi kubwa sana kutoka East Africa Radio. Mabibi na mabwana, naomba nimuite DJ Summer.
Niaje?
Niambie.
Godi.
Bana Summer, karibu sana.
Ai bwana Godi, niaje?
Uko poa?
Shwari.
Karibu sana kwenye KiliChats.
Ehe. Mzuka sana mwanangu.
Haya, sawa. Huyu ni wa kwanza ujue. Bado kuna upande huu hapa ni DJ mwingine tena ambaye yeye kwa upande wake nafasi ambayo anayo anajitahidi kuuvukisha boda mziki wetu kutokea nyumbani kwetu na unapigwa Afrika Mashariki yote, unajua. Anazidi kuboost mziki wetu kutoka Magic FM. Naomba tupige kelele nyingi sana kwa DJ Tass. Anaitwa DJ Tass, anaitwa DJ Summer. Leo tuko nao pamoja.
Ila unakosea babu.
Ndio.
Unajua huyu sio kwamba anapeleka mziki Afrika Mashariki, ni dunia nzima.
Ndio. Haya basi tufanye dunia nzima. Tukianza na DJ Tass, labda ungetusaidia kidogo kwenye radio sana sana ni miziki ipi sana ambayo watu wana request, wanataka kuisikiliza?
Yeah.
Miziki gani ambayo inafanya vizuri zaidi redioni, unaweza ukatuambia?
Kikweli miziki ambayo inafanya vizuri ni miziki ya Bongo Flava. Utoke
Ndio.
na miziki ya Bongo Flava imechukua nafasi kubwa sana katika airtime kwenye radio.
Ndio.
Unakuta DJ lazima utakuta kapiga, kama asipopiga Bongo Flava 30, lakini zingine zitachukua nafasi kidogo ambazo ziko nje ya Tanzania.
Ndio.
Ndio nafasi kubwa ndio zinachukua.
Yeah.
Tukizungumzia Bongo Flava ina maana mchanganyiko Bongo Hip Hop, Bongo Afro Pop, Bongo Zuku, ni mziki fulani. Yaani nazungumzia tusiseme, unaweza ukauchambua ukasema Bongo Hip Hop vipi?
Yeah.
Miziki ya hip hop inakuwaje?
Ndio.
Kwa vitu kama hivyo. Yeah.
Na sawa, unamsikia anachosema Tass. Muziki wa Bongo Flava unaombwa sana, una nafasi kubwa sana redioni, sio? Na hapo hapo unakuta bado kuna malalamiko ya vijana wengi ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya kwa ma DJ kwamba wapate nafasi, wanabaniwa, sio na vitu kama hivyo. Wakati Tass anatuambia ndio muziki unaochezwa na kuombwa zaidi. Hii inakuwaje hii?
Unajua kwa Bongo wasanii ni wengi sana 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 sana.
Ndio.
Lakini kinachotokea ni kwamba unawapa nafasi wale ambao wanafanya mziki mzuri, lakini vile vile wale ambao wanakuletea kazi yake, lakini unakuta kazi haina ubora, vile vile unachukua nafasi ile ile kwa uwezo ulionao wewe kama DJ kumshauri na kumuongoza jinsi gani aweze kufanya kazi nzuri zaidi, ila kesho na kesho kutwa aweze kusikika kama wale ambao wanasikika.
Ndio. Sasa huo ushauri inawezekana mwisho wa siku haupendi, au unaona huyu blaza ananibania huyu.
Of course iko hivyo, yani hiyo iko hivyo.
Mimi mbona ngoma yangu kali?
Hiyo iko hivyo yani. Unaweza ukamshauri tu bana, hii ngoma bana, kwa kiwango hichi siwezi kuicheza.
Ndio.
Lakini kinachotokea pale kuna mwingine anaupokea ule ushauri na anaufanyia kazi. Lakini kuna mwingine babu anakumind kabisa, huyu jamaa bana sio kabisa huyu. Yaani sio kabisa, hii ngoma kali lakini jamaa anabania tu.
Ndio.
Hiyo iko hivyo. Kwa hiyo vyote hivyo tunavipokea.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tunataka tufikishe mziki wetu mbele zaidi.
Tass, wewe unaweza ukaniambia kwamba ili mziki uwe hit song, tuseme hii ni hit song hii kweli, inafananaje? Inakuwaje?
Hit song inafanana na ubora wa kitu ambacho kimemfikia DJ. Mara nyingi huwa anaangaliwa DJ kwamba anatoa uamuzi gani kuicheza ngoma. Watu wengi wanasikiliza, DJ hadi kaanza kuscratch ngoma yangu, kwa hiyo imekubalika.
Yeah, DJ kapenda feeling yako uliyoiweka kwenye mziki, umejituma, hujaenda off timing, vocal imetulia kwenye beat. Kiukweli DJ atapiga kwa kurelax, kwa sababu wewe msikilizaji ambao uko kule, sitaki nipige kibaya afu baadaye DJ vipi?
Na vipi kwenye matamasha Summer, unapokuwa kwenye tamasha kubwa, huwa unatumia miziki gani kuamsha? Unajua kwamba unaona ile, yani ile nyomi pale mbele yako, unabidi bana ili lazima liruke liamke. Ni mziki gani zaidi ambao unachukua nafasi pale?
Hiyo inafahamika kwamba ni Bongo Flava.
Bado Bongo Flava tena.
Still bado Bongo tunaongoza jamani.
Bana, heshima kwenu Bongo Flava bana.
Ya, kama unakumbuka nadhani KTM zilizopita ya, kama baadhi ya watu hapa waliweza kuhudhuria kwenye KTMA ya ile ya mwisho ambayo inafanyikaga Dar.
Kwenye KTMA, okay? Ndio.
Na
Akili tour. Akili tour, yeah.
Akili tu, yeah.
Kilitua, ya Kilitua.
Okay.
Nadhani watakubaliana na mimi kitu ambacho nakiongea hapa. Kama sikosei alikuwepo DJ Mafuvu. Nadhani asilimia kubwa sana aliamsha na ngoma zile ambazo ni za zamani na watu walipiga shangwe sana, yani sana sana sana.
Nakumbuka hiyo. Nakumbuka ilikuwa nzuri sana.
Ya, kwa hiyo naweza nikasema still bado muziki wa Bongo unaongoza sana hata kwenye hayo matamasha. Ukienda clubs kuna nyimbo nyingi sana ambazo sasa hivi zinaamsha kweli, yani club sana sana yani.
Sawa, niko na Tass, niko na Summer, ni ma DJ kutokea hapa hapa nyumbani kwetu TZ. Stories ziko nyingi sana, tazungumza nao mambo mengi sana. Mimi nafikiri kwa sasa tukapata mapumziko kidogo, alafu tukirudi kuna jambo lingine zuri zaidi litawahusu watu wawili. Niko nao leo, siwaachi hawa. Tunaenda kupumzika, alafu tunarudi, niko na Tass pamoja na Summer hivyo.
Vipi? Zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, burudisho ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, na ubatabatani ni kwetu mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili yatupa burudani, shika kili mkononi, bila tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na usherekee, na usherekee.
Muziki kwetu kikwetu kwetu, una ladha yake. Ruka, karibuni wote tufurahi wote.
Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Tanzania.
Karibuni sana, karibuni tena kwenye KiliChats KTMA Edition, na nikushukuru wewe ambaye bado unaendelea kutazama. Fanya hivyo kwa sababu mazuri yanaanzia hapa ujue. Jamaa mikono inawasha, lakini wakaushe kwanza. Leo tunapiga nao story tu kwanza, unajua.
Unaona eh?
Hivyo. Summer, kwa upande wako ungeniambia unahisi muziki wetu kwa sasa umefikia wapi, unaelekea wapi, kwa sababu wewe unaucheza, unaujua, unausikiliza, unaweza ukasema nini?
Unaweza nikasema umetoka mbali sana.
Yeah.
Na kuna watu ambao wamesupport sana mpaka hapa tulipo, ambao pia wanahusika katika huo mziki. Na hapa tulipo kweli tumevuka step kubwa sana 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 ukilinganisha mziki wa kipindi cha nyuma na sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi nikiangalia kuna channel za nje duniani zinacheza mziki wetu.
Yeah.
Hiyo ni step moja kubwa sana. Na pia kuna wasanii ambao nadhani wamechukulia huu mziki kama ndio biashara yao. Na nadhani ukiangalia kuna mafanikio makubwa sana wamepata. Kwa hiyo naweza nikasema tumefika mbali sana, na nikiangalia miaka 5 mbele nadhani tunaweza tukawa tunajulikana dunia nzima kutokana na mziki wetu wa Bongo yani.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inabidi tujivunie.
Hivyo. Yeah, kweli inabidi tujivunie muziki, tunafanya kazi nzuri, kazi nzuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tasi, kwa kifupi sana naye unaweza kutoa maoni yako, mchango wako kuhusiana na hatua ambayo imefikia sasa kwenye muziki wa Tanzania.
Hatua kiukweli ni kubwa kwa sababu tunaona hata ukiangalia hapa Afrika Mashariki, mziki ambao sasa hivi unaongoza ni mziki kutoka Tanzania ambao ni Bongo Flava.
Yeah.
Afu inafuata, ilikuwa zamani inaongoza Uganda. Sasa hivi tume take over. Tunazidi kuvuka border. Sasa hivi mtu ukienda Rwanda, ukienda Burundi, ukienda Kenya, ukienda Uganda, aondoke Mtanzania yoyote, lazima atakutana na mziki wa Bongo Flava unacheza. Ndio maana tunavyozidi kuvuka border, Tusiangalie eti kwamba ma DJ wanacheza mziki wa nje watakuja kuucheza. Tunawapa muda michache tu, kwa sababu zamani wasanii walikuwa hata kujulikana Kenya anapigana atafute collab na msanii kutoka Uganda, lakini sasa hivi Waganda
Sasa hivi wanacheza nyingi.
Yeah.
wanatafuta collab kutoka kwetu.
Kweli. Hongera kwa muziki wetu. Sasa hawa jamaa si wanaochezaga muziki hawa eh? Si wanapiga muziki eh? Si wanaijua muziki eh? Nataka nione pale kwenye Guess the Beat, au si bana? Ehe. Jamaa watapiga beat kidogo tu, alafu ma DJ wetu ambao tuko nao leo watatuambia ni wimbo gani. Ikiwezekana tutajie na msanii pia, itakuwa nzuri zaidi kwa sababu hawa ni ma DJ bwana. Sidhani kama watatuangusha. Tunaanza na nani? Summer au Tass? Tass eh? Haya. Haya bwana, tunaanza na Tass. 1, 2, 3.
Mama yeye, pata pata Miriam Makeba.
Ni sawa? Haya, haya, haya. Tass kashajitoa kimasomaso. Haya, habari imebaki kwake DJ Summer. Uko tayari babu?
Good, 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 twenzetu.
Haya, good good, poa. Sasa tumsikilize na yeye pia. 1, 2, 3. Oh.
Hapo zamani, shamaliza hiyo.
Kitu ambacho nimependa uonyesha ni ma DJ kweli, nasikia wanalo kwenye mziki, basi tuwapeni shangwe zao pia.
Umeona eh?
Labda tungetoa nafasi kwa vijana ambao wanafanya DJ, kwa sababu tunajua sasa hivi ukiwa DJ inalipa, unajua unapata nafasi ya kufanya kazi kwenye media, unapata nafasi ya kufanya kazi kwenye matamasha, kipato kinaongezeka. Hatua ya kwanza kabisa ya mtu ambaye ni mpya kwenye DJ anafaa kuanzia wapi kwanza, ili baadaye tumpate DJ mwingine mzuri tu?
Hatua ya kwanza napenda niseme uvumilivu.
Yeah.
Uvumilivu ujue baadaye utakuja kufaidika, kwa sababu watu wasinione hapa, mimi nimevumilia sana.
Picha linaanza.
Nishakula makwenzi sana. Watu wanaona kawaida tu, nishaunguza speaker sana. Lazima uunguze ndio nani?
Yeah. Kama baiskeli mpaka udunduki.
Lazima mpaka udondoke.
Yeah, ndo unajua.
Sasa unavyoelekezwa, mimi nimeanzia kwamba kupita, unakuwa na huyu, huyu anakuachia, anakuachia huyu, unaanza kutaka kumix. Taka kumix, unafundishwa jinsi uweze kuelewa na kuielewa mashine, jinsi ya kuconnect machine.
Yeah.
Ili mimi kesho ambao nimekuachia, nimekuelekeza, mimi nitachelewa nakupa mtihani tu connect mashine, nitakuta umeconnect au sehemu zingine wrong, na kuonyesha unajifunza, unanielewa. Unapotaka kuanza kupiga disco, jifunze kujua nyimbo kwanza. Kupiga disco sasa, soma alama za nyakati, watu waliomo ndani wako aina gani. Alafu kitu kingine, ukitaka kuwa club DJ ni uwe club DJ. Kuna club DJ na kuna stage performance. Stage performance ile labda uko una host show. Unavyo host show sio kile kiradio tena, unakuwa mtu tofauti kabisa. Yaani sio unakuwa kama wanasema yule nyoka butu yule anayejificha. DJ unatakiwa uonekane yani. Eti unajificha. Kwanza DJ lazima uonekane kwenye taa fulani hivi.
Yeah.
Hata mtu anatafuta hiyo DJ yuko hapa, anaona moja kwa moja DJ yule pale. Watu wanakuja, naomba nyimbo fulani, lakini DJ umejificha, umezima taa, watu hawezi kujua DJ. Lazima DJ ni msanii pia. Alafu ukiwa radio, usiseme tu DJ wa radio anayepiga hapa, atatupigia disco kali sana hapa katika ukumbi fulani.
Yeah.
Huwa inakuwaga sometime ngumu. Club DJ akienda kupiga radio ni itakuwa hatari, hata anakuwa hatari kwa sababu atapiga kidisco.
Tofauti. Au ndio tanoga. Okay.
Nasema haya ili wengine wajifunze. Atapiga kidisco. Kuna ngoma za radio na kuna ngoma za club. Atapiga za radio na atapiga za club. Akizichanganya zote, hutoki kwenye station, radio station. I'm telling you.
Haya bwana. Hilo ni darasa la bure kabisa, darasa la bure kabisa kabisa kupitia KiliChats KTMA Edition kwa vijana ambao wana ndoto za kuwa ma DJ.
Kweli.
Maneno mazuri kutoka kwa DJ Tass umeyasikia. Sasa mimi nafikiri tu kwa muda huu tuende kwenye KTMA Throwbacks, au sio bana? Screen yetu iko pale, tuangalia matukio ambayo yalitokea kwenye KTMA, tutajikumbusha, alafu nitakwambia nini ambacho kinafuata, au sio? Macho kwenye TV yetu.
Kilimanjaro Tanzania Music Awards 2014.
Sema, wewe unakumbuka tukio gani lolote la KTMA la nyuma? Kuna chochote ambacho unakikumbuka? Matukio mengi, vituko viko vingi kweli.
Ya, ni kweli, ni kweli. Nakumbuka wakati ninachokumbuka zaidi, nakumbuka wakati Diamond anaenda anapata tuzo zake zile.
Yeah.
Unajua nahisi ni kama hakutegemea kwamba, japo ni msanii mkubwa, lakini hakutegemea kwamba atapata tuzo zote zile kwa wakati ule.
Ndio.
Mimi nahisi hilo ni tukio ambalo nadhani lilikuwa kubwa sana na nilikumbuka sana.
Na unalikumbuka kwa upande wako.
Ya tuzo 7 si mchezo.
Safi sana. Ah, kweli, kweli.
Unaenda kukaa mara ghafla unaitwa tena. Kweli ni kitu ambacho nakikumbuka sana hicho.
Kweli sana.
Yeah.
Haya, okay, poa. Wewe ambao unatutazama pia, kama una tukio lolote ambao unalikumbuka kupitia KTMA, Goody, unaweza kutufuata Twitter au sio bana, kupitia kili_lager ikawa mpango. Pia unaweza kulike ukurasa wetu wa Facebook kupitia Kilimanjaro Premium Lager, tukawa tunaendelea kuwasiliana tukafahamishana mengi, au sio? Acha tukafuate mapumziko mafupi, tukirudi mambo mazuri matamu pia yanaendelea. Niko na Tass pamoja na DJ Summer. Tunarudi.
Vipi? Zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, burudisha ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, leo batabatani ni kwetu mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili yatupa burudani, shika kili mkononi, mpira tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na usherekee, na usherekee.
Muziki kwetu kikwetu kwetu, ina ladha yake. Ruka, karibuni wote tufurahi wote.
Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Tanzania.
Oi! Yeah. Safi, safi, safi. Hivyo yani ile mizuka ambayo tuko nayo humu, unajua wewe pia utakuwa nayo hapo nyumbani, kwa sababu tunauzungumza muziki kutokea hapa hapa nyumbani kwetu, kikwetu kwetu. Alafu wakati tunaendelea kuzungumza muziki wetu, sisi humu ndani tunaendelea kuzungusha kikwetu kwetu. Mzungusheni, fanya hivi, zungusha. Zungusha. Hivyo tuendelea kuburudika na bia yetu nambari 1, tunaizungumzia Kilimanjaro Premium Lager. Unafahamu imetia nguvu sehemu nyingi tu, ukiacha mziki ilitia nguvu pia hata kwenye mpira wa miguu, au sio bana? Inatia nguvu pia hata kwenye riadha na sehemu nyingine kadha wa kadha, hata pia mahitaji ya kijamii inaenda kusaidia pia, inakuwa good. Safi sana. Niko na wanangu DJ Tass pamoja na DJ Summer, tunaendelea kujizungumzisha, au sio bana? Hivyo good day. Good day. Summer, ulishawahi kukutana na ile situation kwamba msanii anakuletea mziki akiwa anaamini bonge la dude, au sio bana, na anaamini ni ili hapa Summer hatoki, alafu mwanao yani kiukweli, yani rafiki yako, na wewe kwenye kusikiliza ushajua kabisa hapa kashafungisha akatoa boko. Unaweza ukamwambia ukweli kwamba blaza hivi na hivi, au ndio ile mwanangu hatari, bonge la dude. Yani hiyo kwako inakuwaje situation? Huwa inakuwa vipi kwako?
Huwaga inatokea mara nyingi sana sana sana.
Na washikaji zangu ambao yani unakuta sio msanii, naweza nikasema hivyo, ila anapenda sana kuimba, anapenda sana na anapenda sana aone wewe unacheza ngoma yake, anasikika na wana mtaani nini.
Na ana uwezo wa kuingia studio, anafanya, yeah.
Lakini sasa kinachotokea ni kwamba anakuletea kazi babu, yani da, yani sio kabisa, yani sio kuanzia production mpaka yeye mwenyewe anavyoimba, yani da tofauti.
Aibu. Huo unawaambia lakini
Lakini mimi ninachofanya ukweli kabisa, mimi waga si, yani simrembeshi mtu yani.
Ndio.
Unajua yani mtu akiniletea kazi bana kama haiko poa, ni mshikaji wangu, mimi namchana kwa namwambia bana unajua nini? Hii yani bora uache kuimba yani.
Yeah.
Au karekebishe hichi na hichi na hichi. Namwambia tu ukweli.
Okay.
Yeah.
Kuimba lakini sio kitu kidogo ujue. Kuimba mchezo.
Ah, babu.
Aya, basi sawa, okay. Huyu si anawaambiaga ukweli wanaye kwamba amezingua. Na sisi leo tutamchana kama atazingua. Aya, twende kwenye karaoke, au sio bana? Hawa jamaa inabidi waimbe hawa. Na tutaona.
Kwa hiyo ndio point yako hiyo babu.
Sijui mimi. Mimi nimesema tu bana.
Kimenuka.
Atakayezingua na sisi tunamchana, au sio? Kama yeye anavyofanya. Tunaanza na nani?
Kwa hiyo unatakaje? Unataka tufanye tuimbe?
Yeah, karaoke hapa ni sehemu ambayo hawa jamaa wataimba, alafu nyinyi mtaniambia rafiki zangu kwamba kati ya Tass na Summer yupi ambaye amefanya poa zaidi, yule ambaye atakuwa amefanya vizuri zaidi. Tuko tayari kumpa ticket ya KTMA 2015 akajiachie na marafiki zake ule usiku mzuri kabisa. Tunaanza na nani?
Babu.
DJ Summer, naomba usimame hapa utufanyie ya kwetu, au sio bana?
Msinifanyie hivyo bana. Kwa hiyo
Karaoke ndio ambayo inafuata. Utatuimbia leo.
ndio ishaanza.
Sijui.
Kena Sofia, mwambie Sofia wangu naye achange vile na milele na milele. Mama yake na Sofia, mwambie Sofia wangu naye achange vile na milele na milele. Mama we ya wangu naye achange vile na milele na milele. Mama we hata we mwambie yule wangu naye achange vile na milele na milele.
Mama we, dada we. Okay.
Shamaliza?
Yeah.
No. Babu.
Tunamuhifadhi au tumpe vyake baadaye kidogo. Kaa tulia kwanza, pumzika kwanza, shusha hizo pumzi.
Ah, babu, relax, relax, relax.
Utaratibu wetu ni ule ule, au sio? Tunaenda kwa Tass afu baadaye tutatoa majibu. Tass, karibu pale blaza.
Babu, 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 babu.
Yeah, piga makofi tafadhali.
Unaanza na mbwembwe.
Haya. Ah!
Yeah.
Ah. Woo!
Aya.
Ah!
Yelele lile lele lile oh mama. Asira iwe bwana. Asira za iwe bwana. Nataka kuniua bure mama. Wataka kuniua bure mama.
Ah. Bwana wewe ujue una mix muziki ujue kwenye key kabisa. Mbona leo umeimba nje ya beat blaza?
Tubadilishane baba. Tubadilishane baba.
Ila hayo maoni yangu tu. Haya. Sasa naomba majibu kutoka kwenu ili tuweze kumpata mshindi na tumpe ticket ya KTMA 2015, au sio bana? Wanaosema DJ Tass alifanya vizuri sana. Naomba makofi.
Ah,
Ambao wanasema DJ Summer ametisha, naomba makofi. Kwa hiyo Summer anaondoka na tiketi yake, au sio?
Haya, hongera zake Sama. Ni burudani tu ambazo tunaendelea kuzipata kupitia KiliChats KTMA Edition. Unafahamu burudani hii unayoipata, utakuwa unaipata kila wiki kupitia hapa hapa ITV. Safi. Sasa huu ni muda mwingine mzuri sana kwenda kuwasikiliza Auditax International, wana mambo mazuri ya kutuambia. Sasa acha tuwasikize na kuwatazama pale kwenye TV yetu.
Kama mnavyofahamu, mchakato wa KTMA 2015 ulianza, mapendekezo yalishatolewa, washindi wa tano kwenye kila kategori walishatolewa, na zoezi la kupiga kura limeshaanza, laini ziko wazi. Kwa hiyo jukumu letu katika mchakato huu ni kuhakikisha kuna haki inatendeka katika mchakato mzima. Sasa mwaka huu tumeweka namna tatu za kupiga kura. Kwa hiyo namna ya kwanza, njia ya kwanza unatumia website au tovuti. Kwa hiyo ukisha login, basi taratibu zote za namna ya kupiga kura zitatokea na ni rahisi kabisa, utajua namna ya kupiga kura. Njia ya pili ni njia ya SMS, yani ujumbe mfupi kwenye simu yako, na utaratibu unaofanyika, unaingia kwenye sehemu ya ujumbe mfupi, unaandika neno Kili au neno KTMA, basi unatuma kwenda namba 15415. Na njia ya tatu ambayo ni mpya kabisa mwaka huu tumeiingiza kwenye mchakato ni kwa kutumia WhatsApp. Mtandao wa WhatsApp umekuwa maarufu sana na gharama yake ni ndogo, kwa hiyo tumeamua kuiingiza njia hii kwenye njia za kawaida za kupiga kura. Kwa hiyo unachokifanya, cha kwanza kabisa una save namba hii kwenye phone book yako. Kwa hiyo kwenye simu yako una save namba hii ni 0686 528 813. Kwa kutumia njia zote tatu, mpiga kura anaweza kupiga kura moja tu. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi kupiga kura ili kura ziwe nyingi kabisa, washindi wapatikane kihalali kabisa.
Okay, safi sana. Shukrani za dhati ziwafikie Auditax International, maneno mazuri kutoka kwao. Lakini wewe ambao unatazama muda huu, unaweza kuendelea kupiga kura kwa wale ambao wameingia kwenye KTMA 2015. Unaweza kupiga kura yako kupitia WhatsApp kidigitali zaidi. Nambari ndio ile ile 0686 528 813, namba ya WhatsApp kupiga kura, ama unaweza kutuma SMS kwenye uwanja wako wa SMS ukaandika code number ya kikundi ama msanii ambao unamkubali zaidi, alafu unatuma meseji yako kwenda 15415, ama unaweza kututembelea kupitia www.ktma.co.tz. Unaweza pia kutufata Twitter, ama unaweza kulike ukurasa wetu wa Facebook ambao unaitwa Kilimanjaro Premium Lager. Safi. Tasi pamoja na Sama niko nao hapa. Sama amechukua zawadi yake, lakini nayo zawadi yenu, au sio bwana? Nyinyi hapo. Aya, sawa. Swali dogo tu, yule ambaye atajibu vizuri anapata zawadi ya 6 pack za Kilimanjaro Premium Lager na anapata tiketi pia ya kuhudhuria usiku wa KTMA 2015. Swali langu linasema hivi. Nitajie njia moja ya kupiga kura. Haya, blaza pale nyuma.
Kwa jina naitwa Frankie Tuti. Kuna Tuti.
Frankie Tuti, aka
Yeah. AKA da Team Kiba tu inatosha.
usinifanyie hivyo. Wewe una AKA?
Team Kiba tu inatosha.
Haya, sawa.
Amazing sana. Kuna njia tatu za kupiga kura.
Nipe moja babu. Naona usongo.
Moja ni una visit katika tuseme website yao kwamba www.ktma.co.tz. Pale ukifika unakuta maelekezo yote ya kupiga kura.
Ndio. Haya, sawa, haina noma.
Amazing.
Bana amejishindia 6 pack kutoka Kilimanjaro Premium Lager pamoja na tiketi yake. Anaendelea kuzungusha. Haya. Hongera blaza. Yule basi ndo atajifanya mwanao sasa hivi. Ila fresh, haina noma. Haya, sawa. Mimi niwashukuru sana wote jamani ambao tulikuwa pamoja, tumeenjoy show. Asante pia kwa DJ Tass, asante kwa DJ Summer, asanteni nyie pia washikaji zangu, tumefurahi pamoja, au sio? Kama vipi, endelea kuitazama KiliChats KTMA Edition hapa hapa ITV, au sio bana, kwa sababu ndo mizuka ilipo. Tuseme bye bye basi mpaka wiki ijayo. Bye.
Bo, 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 bo,